Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaangalia somo linalohusu alphabet. Na katika somo hili utajifunza namna ya kusoma herufi hizi unazoziona hapa mbele, ambapo hizi herufi nyekundu ni herufi kubwa na hizi herufi nyeusi ni herufi ndogo. Kwa utaziona zote kwanza kwa pamoja, kisha baadaye tutaona herufi kubwa peke yake na tutaona herufi ndogo peke yake. Twende moja kwa moja katika somo letu na tuanze kusoma. Kwa wewe ambaye tayari unazifahamu, inawezekana ukaona kama ni somo rahisi sana, lakini kwa mtu ambaye hazifahamu, najua bado kwake itakuwa ni somo lenye changamoto kidogo, na ambalo pia litamsaidia, kwa sababu kujua herufi ndogo na kubwa inasaidia wakati wa kuandika, lakini pia hata kuzifahamu hizi herufi, namna ya kuzitaja inasaidia pale utakapotakiwa kutaja neno herufi kwa herufi, au wakati mwingine hasa unaweza kuta labda jina lako mtu anatakiwa aliandike na unatakiwa ulitaje herufi kwa herufi. Kwa hiyo ukizifahamu vyema herufi hizi itakurahisishia kufanya kazi hiyo endapo utatakiwa kutaja jina lako yumkini, au neno lolote lile ambalo umelitamka na unatakiwa ulitaje herufi kwa herufi. Moja kwa moja katika herufi zetu hizi tulizonazo, hii ni herufi A. A katika herufi kubwa na katika herufi ndogo. Hiyo nyekundu ni kubwa na A, na hiyo nyeusi ni ndogo. Kwa hiyo hapa kuna A kubwa na A ndogo. A, A. Hii hapa ni B, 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 C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z, Z. Lakini pia herufi hii hutamkwa kama Z, Z. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema Z, ujue anamaanisha Z ambayo ndio herufi hii. Kwa mfano tunaweza kusema A mpaka Z ambayo kwa Kiingereza ni A to Z au pia A to Z. Kwa hiyo ukisikia A to Z, jua kwamba ni kuanzia herufi hii hapa mpaka herufi hii hapa ya mwisho. A to Z, herufi hii hapa mpaka herufi hii hapa, ambapo mara nyingi hiyo inakuwa inatumika kumaanisha kwamba kitu fulani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, A to Z. Kwa mfano, amenisimulia kila kitu A to Z, amenisimulia kila kitu mwanzo mpaka mwisho. Sasa hapa labda kitu kingine ambacho ningeelekeza kidogo, kuna baadhi ya herufi hapa zimeandikwa, lakini kwa kawaida utakuta zinaandikwa kwa namna tofauti kidogo. Kwa mfano kama hapa kwenye herufi L, L kubwa itakuwa hivyo hivyo, lakini hapo L ndogo nyeusi utakuta wakati mwingine imeandikwa hivi, inakuwa kama inakamkia kwa chini hivyo L. Lakini pia hata hapa kwenye I, hii I ndogo utakuta wakati mwingine imeandikwa hivi, ndipo itakuwa kinukta juu. Kwa hiyo sikuchanganye utakapokuta iko tofauti. Lakini pia kwa upande mwingine wa herufi Q, hiyo Q ndogo wakati mwingine itaandikwa hivi, kisha huku nyuma kutakuwa kuna kama kamkia kamerudi juu. Na herufi nyingine hapa ni herufi T. T pia itaandikwa kama imekunjika kwa chini kidogo, ndipo itawekwa hii alama katikati ya kukatisha kama hiyo. Herufi nyingine ni Y. Hiyo Y ndogo wakati mwingine itaandikwa hivi. Nadhani si herufi ngeni. Herufi hii si herufi ngeni, umewahi kukutana naye mara kwa mara. Kwa hiyo ndizo herufi ambazo tunazo hapa katika hii English alphabet. Sasa twende katika hizi herufi tuangalie zikiwa ni herufi kubwa tu. Wote kama unaweza kujikumbusha namna ya kuzisoma, namna ya kuzitamka moja moja zikiwa ni herufi kubwa tu. Na pia herufi kubwa zinaitwa capital letters. Capital letters, wengine matamshi mengine ni capital letters. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema capital letters au capital letters, jua anamaanisha herufi kubwa, herufi kubwa, capital letters au capital letters. Lakini pia jina lingine ni uppercase letters. Uppercase letters, uppercase letters. Wengine pia wanazifupisha kama uppercases. Kwa ukisikia mtu anasema uppercases au uppercase letters, jua anamaanisha herufi kubwa, ambazo sasa hizi ndizo herufi kubwa. Hapa kuna, yani ziweke vizuri zote zionekane, halafu tuzisome. Kuna A, tuzisome tena vizuri: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Au utakumbuka pia nimesema Z. Twende tuone zikiwa katika herufi ndogo, ambapo herufi ndogo zinaitwa small letters au kwa jina lingine lowercase letters. Kama nilivyosema mwanzo, kuna uppercase letters ambazo ni herufi kubwa, hapa herufi ndogo zitakuwa lowercase letters. Kuna capital letters ambazo ni herufi kubwa, small letters ni herufi ndogo. Kwa hiyo utashika hayo majina: capital letters herufi kubwa, small letters herufi ndogo, uppercase letters herufi kubwa, lowercase letters herufi ndogo. Au wengine anaweza akafupisha hiyo letters akaiondoa akasema tu lower cases. Sasa tuzisome hizi: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z au Z. Niendelee kukukumbusha pale nilipokuwa nimesema unaweza kukuta I wakati mwingine inaongezeka, kaongezeka hivyo, ipo kawa na nukta juu. Lakini pia herufi nyingine nilikuwa nimeongelea ni hapa herufi L, unaweza kukuta inaongezeka hivi, kunjika hivi kidogo. Lakini herufi nyingine nilikuwa nimeizungumzia ni herufi Q, ambapo unaweza kukuta imeandikwa hivi alafu utakuwa na kama kamkia kidogo kanapanda juu, itakuwa ni Q.
Lakini pia kwa upande wa Y unaweza kuta hapa imekunjika, imeongezeka mbele kidogo hivi. Hizi ndizo herufi zetu tulizoziona katika hii hapa English Alphabet, na inaweza katokea kwa ulizo swali, kwa mfano how do you spell your name? How do you spell your name? Manake jina lako linatajwa au linaandikwa vipi herufi kwa herufi. Manake useme jina lako linavyoandikwa herufi kwa herufi, ambapo kwa mfano labda kama jina lako ni John, utasema my name is J O H N, J O H N. Hiyo ndio John. Kwa hiyo hapo umespell jina John. Kwa mfano ukitaka kuspeli labda Tanzania, utasema Tanzania ni T A N Z A N I A. Kwa hiyo umeona hiyo ndio kazi ya kujua hizi herufi. Kwa mtu akwambia spell Tanzania, utahitaja Tanzania herufi kwa herufi. Akikwambia spell your name, utataja jina lako herufi kwa herufi, ambapo sasa utazingatia kile ambacho umejifunza hapa. Kwa hiyo kama herufi zile huzijui, unaweza ukataja herufi tofauti, kwa hiyo ukampa mtu ujumbe tofauti. Kwa hiyo japo inaonekana kama ni kitu kidogo, lakini kuna wakati hili somo linaweza likawa na umuhimu mkubwa endapo utajikuta katika mazingira hayo ya kutaja jina la kitu au mtu herufi kwa herufi. Sasa tuzipitie herufi zote tena kwa pamoja. Sitaonyesha moja moja, lakini tutakuwa tunazisoma tu A mpaka Z kwa kutaja mara moja moja. 1, 2, 3. Tunaweza kuanza pamoja. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Utakumbuka pia inasomwa Z.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.